Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna swali kule limeulizwa makusudio ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani ila akhiri al-aya. Allahu akbar. Makusudio yake alikuwa anataka hii basira ni kitu gani? Mjadala kama huu tuliwahi kufanya miaka ya nyuma, kama miaka 4 hivi nyuma, nikalazimika kwenda kupekua kwenye Quran tafasir. Alhamdulillah, nilipekua tafsiri 18 na tafsiri zote walitaja kwa uchache tu swala la ilmu yetu, swala la basira hawakulizungumzia kwa undani. Yani maana yake kusema ma haddul ilm, haddu yake ilmu ni ipi, kwamba mtu ili aanze kuwa dai, ili aanze kuitwa basir, au ili awe na sifa ya kuwa yeye ni basir, ana basira, au aanze kuwa na kiwango gani cha ilmu. Nakumbuka nilipata kwenye kitabu kimoja tu kama sikosei, ndo alielezea kidogo kwa urefu. Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, nadhani ni tafsiri ya Ruhul Maani, ndio nikakuta hiyo imewekwa hadi ya ilmu, kwamba mtu awe na elimu kiasi gani. Elimu iliyokusudiwa, maanake basira haina maana ya ilmu peke yake. Basira maana yake ni ujuzi au yaqin. Kwa hiyo wakati mwingine kuing'ang'aniza basira kuwa ilmu peke yake tunakosea pia, kwa sababu basira sio ilmu peke yake, ina maana ile nyingine. Na kuing'ang'aniza ilmu peke yake maana yake ile maana nyingine unaitoa, wakati sivyo ilivyo. Anyways, turudi tuizungumzie ilmu. Ilmu iliyokusudiwa ya mtu kujua kile anachokifanyia dawa, kwamba yani hukumu ya kile anachokifanyia dawa, elimu yake ya basic. Maana yake nini? Akitufanyia dawa ya sala, au anajua mwenyewe kwamba hii sala ni faradhi au ni sunna, ili asije akafaradhisha sunna au akasunnisha faradhi. Naam, hicho ndicho kiwango cha ilmu mtu anatakiwa awe nacho, ili kwa ajili ili aanze, ili afanye dawa kwa kile ambacho anatakiwa kufanyia kwacho dawa. Na hii kusema kwamba bana lazima mtu akae kwanza darasani, naam, inategemea na kile anachokwenda kukifanyia dawa. Kwa mfano, leo hii tukisema kwamba bana lazima watu wakae darasani kisha waje watufanyie dawa, tutakuja tuulize darasani atakwenda atasoma nini? Kwa sababu leo hata ukienda vyuoni kuna kulia za kila aina. Kuna kulliyatul hadith, kuna kulliyatul tafsir, kuna kulliyatul adab, kuna kulliyatu wale kulia kila kitu. Kwa hiyo mtu awe na kulia gani ili aje atufanyie dawa? Yani awe sasa kwamba sasa kashamiliki ile basira, sasa tunasema huyu ni basir, anaweza akafanya dawa. Awe na katika fakalti gani? Kwa sababu subhana al-Malik al-Quddus, katika ilmu ambayo leo inawapiga chenga hata mashekhe wengi ni ilmu al-mirathi, lakini hatuwaambii wale mashekhe wasifanye dawa kwa sababu eti hawajui ilmu al-mirathi. Wakati huo huo tunajua umuhimu wa ilmu al-mirathi kwa namna ambayo mpaka ikasema nisfu al-ilm, ilmu al-mirath nisfu al-ilm. Lakini mashekhe wengi hawajui ilmu al-mirathi. Wakwambia, watakwambia tugawanye, huyu anachukua rubu, anachukua nini, tugawanyie hapo, hajui. Lakini nani leo atasema kwamba shekhe yule tusimsikilize kwa sababu hajui kugawanya mirathi? Hamna. Kwa sababu gani? Tunakiangalia kile anachokifanyia dawa. Sasa kwa tablighi, haya mambo wanaoyafanyia dawa ni maalumu min ad-dini bidharura, yani anayefanya dawa na anayefanyiwa dawa pia wanajua.
Watu wanajua kwamba swala ni faradhi. Leo ukienda kumuuliza hata teja mtaani, swala wewe unaizungumziaje? Atakwambia swala ni faradhi. Ukienda hata ukamuuliza sio kwa Muislamu, swala wewe unaichukuliaje? Kwa Waislamu swala ni kitu gani? Swala ni faradhi, lakini hawaswali. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya, kwanza ieleweke, hatuendi kufanya taalimu, tunaenda kufanya tadhkira, kwa sababu kuna tofauti kati ya ilmu na dhikri, au taalim au tadhkira, kwa sababu kinyume cha tadhkira ni ghafla na kinyume cha taalim ni jahala au jahala. Kuondoa jahala ni nusu ya dakika inatosha. Mtu alikuwa hajui kuingia msikitini unatakiwa uingie kwa mguu wa kulia. Ukimwambia kwamba shekhe, kuingia msikitini unatakiwa uingie kwa mguu wa kulia, ukitoka toka kwa mguu wa kushoto, tayari ameshaondokana na jahala. Lakini tadhkira hii, lakini ghafla hii huwa inachukua muda mrefu, kwa sababu hata maulama wenyewe wanakuwa na hiyo ghafla. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin fadhakir in nafa'ati dhikra, na aya za mfano wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katuwekea hadi ya ilm pale alivyosema balighu anni walau aya. Sasa mufassiruna wanatafsirije hii hadithi? Anasema balighu hii imekuja katika sigha ya amru, na watu wa usulul fiqh wanasema al-amru yuqtadi al-wujub, mpaka ije karina. Yani inavyokuja kwa sigha ya amri yoyote, basi tunahukumu kwamba ni wajibu mpaka ije karina ya kuiweka kuifanya kuwa mustahabu au kuifanya kuwa mubaha na au taajiz na mengineyo. Lakini ikija tu ikaachwa hivyo mutlaqan, basi inahukumiwa kwamba ni wajibu. Alafu anni litashrif, kwamba sisi tunafikisha ujumbe kutoka kwa nani? Tunafikisha ujumbe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni ashraful anbiya, imamul anbiya, ashraful makhluqat, ndio iliyokuwepo. Halafu mwisho wa hadithi walau aya, wanasema hii litakhfif, kwa ajili ya wepesi kwa watu, ili mtu asije akasema mimi sijui chochote. Basi angalau hicho kidogo ulicho nacho fanya kukifikisha kwa yule ambaye hakijui, au kwa yule ambaye anafanya na kuwa amekuwa na negligence. Negligence unahitaji kwa ghafla, ana ile ghafla, amepuuzia, yani amepuuzia lile jambo. Naam. Alafu kuna vitu viwili, kuna tablighi alafu kuna tablighi. Kuna tablighi kama tablighi yenyewe, alafu kuna mwana tablighi. Watu wana confuse kidogo. Anaweza akawa amekutana na watu wawili watatu wa tablighi hawana ilmu, kama kwa mujibu wa madai yake anavyodai kwamba mtu ana ilmu, lakini akahukumu tablighi nzima. Hili ni tatizo. Tablighi kama vile mnavyoona kwamba wanahimiza watu kutoka, msilione hilo tu, kwa sababu katika hizo kutoka ziko sifa sita au kuna mambo sita ambayo yanafanyiwa dawa, ikiwa tauhidi, ikiwa sala, ikiwemo tauhidi, ikiwemo sala, ikiwemo ilmu maa dhikri. Kwa hiyo ukimwona mwana tablighi hajishughulishi na ilmu, hilo tatizo lake, sio tatizo la tablighi, kwa sababu tablighi inamuhimiza asome, na ndiyo maana ikawepo jambo la tatu, au niseme sifa ya tatu ya tablighi. Kila tablighi anakopita watakwambia hizo sifa sita, dunia nzima zunguruka hizo hizo sifa sita, sita sifat, 6 points, au lugha yoyote utakayoita, lakini sifa sita. Sifa ya tatu ni ilmu maa dhikri. Kwa hiyo kama ilmu na dhikri, alafu ukamkuta mtu atekelezi kuitafuta hiyo ilmu, hilo si kosa la tablighi, ni kosa lake. Kama vile leo mtu anahimizwa kuswali na Uislamu unavyomtaka, lakini akawa haswali. Sasa hatuwezi kulaumu Uislamu kwa sababu ya kosa la Muislamu. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, tuwe specific. Yani tukisema kwamba hawana ilmu, basi tutaje fulani na fulani hawana ilmu, kwa sababu tukisema tu tuiache in general kwamba tablighi hawana ilmu, shekhe, mimi nitakuona wewe au watu watakuona wewe ni mtu ambaye hauna exposure, exposure yako ndogo, kuijua kwako dunia unajua kwa kiwango kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tusiende mbali, hawa jirani zetu tu hapa Zambia, Zimbabwe, Botswana, South Africa, Swaziland, alafu kuna Lesotho, kuna Malawi, kuna Mozambique, Nadhani na Namibia sijawahi kufika kwa bahati mbaya, ila nchi zote nilizokutajia hizo tayari nishafika. Umo mote who are running the show ni tablighi. Ukiangalia madarasa wapi uanzilishi wa madarasa ni nani? Nani wasimamizi wa madarasa? Ni tablighi. Kwa hiyo ukisema tablighi hawakusoma, ukisema tablighi hawaupi ilmu kipaumbele, nenda kafanye research kwenye hizi nchi za Afrika ya Kusini. Alafu na madarasa ya kwanza kabisa kuanzishwa ilianzishwa Newcastle, na madarasa hiyo ilinunuliwa, ilikuwa ni kanisa, na hao walionunua alikuwa ni amiri wa Durban kwa kipindi hicho, na Maulana ambaye alikuwa mudir, ambaye Maulana Muhammad Qasim Sema, walikuwa wanatokea katika ijtimai. Wakasema hapa South Africa hatuna madarasa, kwa hiyo sasa tufanye mchakato tupate madarasa. Ndio madarasa ya kwanza South Africa kuanzishwa. Baada ya kuanzishwa hiyo ndio zikaanzishwa zingine hizi za Zambia, sijui Botswana, sijui Zimbabwe na kwingineko. Kwa hiyo ukisema tablighi hawana ilmu, hapo unakosea. Ni tablighi hao unaowajua wewe, sio tablighi wote. Naam, nadhani nitakuwa nimeeleweka. Na tunapozungumzia masala haya tuwe kidogo na uadilifu, tuzungumze mambo kwa upana wake, tuzungumze mambo kwa uchache uchache. Mimi nasema na nawaasa wana tablighi tuache, kwa sababu wanasema two wrongs don't make it right. Haiwezekani hawa wakakosea na hawa wakakosea alafu tukasema ndo tumepata jawabu sawa sawa. Haiwezekani iwe hivyo. Kwa hiyo mmoja lazima akosee, mwingine apatie, kwa sababu hawa masalafi wanawasema vibaya tablighi haimaanishi kuwa na tablighi wawaseme vibaya masalafi. Kama kuna salafi ana suul khuluq, ana tabia mbaya, basi usilaumiwe usalafi, bali alaumiwe yeye kama yeye, kwa sababu wako masalafi ambao wanafanya kazi ya dawa, au hata kama wafanyi, lakini wanawashajiisha watu, hawasemi jambo halifai au jambo haramu. Wameuelewa usalafi, wakaelewa tablighi inataka nini, hawakuwa ni waropokaji au wakurupukaji. Kwa hiyo basi kama wameamua masalafi kuwasema vibaya tablighi, basi tablighi ni juu yao kukaa kimya na kuendelea kufanya kazi, na si kuamua kulipiza kisasi kwa kuwasema na wao mabaya masalafi. Narudia tena, makosa mawili hayawezi kufanya jambo kuwa sawa sawa au kuwa jambo sahihi. Kwa hiyo makosa wanayofanya hawa wasifanywe na hawa. Na niseme kwamba tatizo lilopo ni masalafi wa Afrika Mashariki ndio wenye tatizo, sio masalafi wa duniani. Masalafi wengi wa duniani tushakutana nao huko wengi. Kuna wengine nishakutana nao mpaka Markaz Nizamuddin, nishakutana nao Markaz Raiwind, story zile zile, lakini wanatoka. Kuna baadhi ya mambo tu wanayakataa, na yale mambo si ya tablighi, bali kwa sababu tablighi inakusanya kila mtu. Sisi kazi yetu ni ya dawa, na dawa ni kama vile unasema ile methodology on how to convey it, kaifia tu tablighi ndio kinachofanyika. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mule sufi ambao kule wanaitwa Barelwi, au ukamkuta Shia vile vile, ukamkuta Salafi, ukamkuta Ansari Sunna, ukamkuta mwenzangu na mimi, ukamkuta Shafii, ukamkuta Maliki, ukamkuta Hambali, ukamkuta yoyote atakayekuwa, au mfuasi wa Laith bin Saadi, wote hao, au ukamkuta wale Maturidiyin au Jismiyin au Karamiyin, kwa sababu hao wote kinachotakikana katika tablighi sisi tunachosema tunafanya, yani ile namna ya kufikisha, ndo hapo ugomvi unapokuja kwamba namna ya kufikisha. Sasa mtu akiwa na tatizo na tablighi, hilo tatizo ni la kwake, hajaelewa tablighi hasa inakusudia nini. Naam, kwa hayo niliyosema, nadhani yatakuwa baadhi ya maswali yamejibika. Kama kuna la ziada inshallah vile vile msite kuniambia, na kuaga muda mrefu siko hewani, au nikiwa hewani nakuwa busy na banwa, nakosa muda wa kuingia ndani umndani. Kwa hiyo mtanisameh kama nitakuwa nachelewesha zaidi majibu au nimerefusha sana haya maelezo yangu. Naam, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Kwa ihsani yenu naomba ni ufunge huu mjadala unaojadili kuhusu tablighi na ilmu. Na naomba ni ufunge kwa kusema haya. Sifa ya tatu ya tablighi ni ilmu maa dhikri. Kwa hiyo mwanatablighi yeyote ambaye hajishughulishi na ilmu, basi ajue ya kwamba katika zile sifa sita ambazo mwenyewe anazifanyia dawa ajirekebishe kwenye hilo jambo. Wakati niko Bangladeshi, amiri wa Bangladeshi Sheikh Zubeiri mmoja alisema kwamba mtu yuko kwenye tablighi miaka 10, 15, 20, lakini ukimwambia asome Suratul Fatiha kwake ni mtihani. Akasema, akawa anauliza sasa, kwenye taalimu huyu anafanya nini? Au wewe mwenye hilo tatizo kwenye taalimu unafanya nini? Kwa hiyo watu wajitahidi kujihimiza kusoma, lakini pia kusoma na kuyafanyia kazi yale tunayosoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba anasimulia, na hadithi ni sahihi, iko mwanzoni kabisa mwa Sunan Ibn Majah. Anasema ta'allamna al-imana thumma ta'allamna al-Quran fazdadna Qur'anun imanan. Sahaba anasema tulijifundisha kwanza iman, kisha tukajifundisha Quran. Kilichokatokea ni kwamba Qurani katuzidishia iman. Na watu wa lugha wanaelewa linapokuja neno thumma, thumma linakuja kwa ajili ya taratibu, baada ya hiki kikaja hiki, sio kama wao na atf, inaweza ikaja yoyote kati ya zile zilizotajwa, inaweza ikawa ya pili ndo ya kwanza, ya kwanza ikawa ndo ya pili inapokuja wao, lakini ikija thumma inaonyesha utaratibu. Kwa hiyo masahaba walianza kujifundisha iman, kisha wakajifundisha Quran, halafu Quran ikawazidishia ile imani yao. Kwa hiyo na sisi baada ya kuwa tushajifundisha imani au tunajifundisha imani, lakini pia tujifundishe na Quran. Na niseme hivi, mtu asijisikie unyonge kusema mbona sisi tunaambiwa tukusoma na nini na nini, hii kazi ya dawa inakuwaje sasa na jamaa ndo wanatusema vibaya hivyo. Kawaida kusema vibaya kwa kila kitu, hakuna kundi ambalo au niseme hakuna watu ambao wako sawasawa kisha wasisemwe vibaya. Kila mmoja alisemwa vibaya, mpaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemwa vibaya, tena mabaya zaidi ya haya ambayo sisi leo tunasema. Na ubaya uliokuwepo ni wapi? Nimetangulia kuwaasa wanatablighi wasome, si kwa sababu ya maneno ya huyu bwana au wenzake, isipokuwa ni sehemu katika usul wa kazi yetu ya dawa. Alafu tukirudi sasa kwenye uhalisia wa majambo ulivyo, wengi wanaoizungumzia tablighi hawaizungumzii kwa uadilifu. Unajua madarasa nilosoma mimi wengi sio masalafi, kama sio wote. Ilifikia hatua mwalimu alinichukia tangia mwaka naingia mpaka namaliza madarasa, ananichukia akidhani mimi ni salafi. Kwa sababu gani? Nilikuwa nalazimisha uadilifu. Kiaje mtu asizungumze jambo kuhusu kundi lingine asilo na ushahidi nalo, au jambo kinyume na walilonalo wenyewe. Kusema masalafi ni wazinifu kwa sababu tu kuna shekhe juzi kati hapo alikamatwa salafi, au alikuwa na skendo ya zinaa na watoto wa watu. Hii haimaanishi kwamba masalafi ni wazinifu, la, hili ni kosa lake yeye. Kwa hiyo sisi tuzungumze kwa uadilifu, na hata na hili ndio tatizo ambalo wenzetu linawakuta kwamba hawana uadilifu wanapoizungumzia tablighi. Leo ukimwambia tablighi unasema hawajasoma. Shekhe, nenda Venezuela, nenda Brazil, nenda Paraguay, nenda Uruguay, nenda ukaone kule akina nani wenye madarasa. Nilikutana na Maulana Isa, namkumbuka mpaka jina, kutoka Colombia. Ananiambia nchi nzima madarasa zilizokuwepo ni za tablighi pekee. Alafu leo mtu bila aibu anakuja anasema tablighi hamjasoma, tablighi mwasomeshe watu. Haya, sasa haya hizi madarasa ambazo zinafunguliwa hizi zinakuwaje? Nilikutana na jamaa mwingine vile vile kutoka UK. Yule bwana anasema ikitokea imamu hayupo, basi wanamtafuta mwanatablighi, wanamwambia wewe tuswalishe. Akiuliza, mimi si tablighi ahlul bid'a, inakuwaje mnaniambia mimi niswalishe? Anasema afadhali ya nyinyi, tuna uhakika mnajua sura 10 kwa uhakika.
Yani wanasema tuna uhakika mnazijua sura 10 kwa uhakika, yani kuanzia zile Alamtara mpaka minal jinnati wan nas. Sasa mtu lakini bado mtu anakuja anasema tablighi hawajasoma. Okay fine, sisi hatujasoma, lakini je, hatujasoma ni sisi tablighi peke yetu au ni dunia nzima Waislamu leo hawajasoma dini yao? Nenda kaangalie katika madaris, madarasa kubwa, utakuta madarasa kubwa huku kwetu ina wanafunzi 300. Sasa je, Waislamu tuseme ndo wako 300 walile eneo tu peke yake ambao wanahitaji kusoma? La. Kwa hiyo hili tatizo si la tablighi peke yake, kama jinsi watu jinsi wanavyolisifisha kwamba tablighi hamjasoma, tablighi hamjasoma. Tatizo sio tablighi peke yao, kama kusoma hata wale wengine hawajasoma pia. Mimi kutana na vijana wanajiita masalafi, mimi Ustaz Msela, samahani kidogo kusema hivyo. Ustaz Msela vipi? Yani navaa kofia wakati mwingine, wakati mwingine navaa kilemba, sio yule kusema bana mimi mushadidi. A. Sasa nini kinatokea? Unamkuta mtu salafi kajua tu faala yafal, lakini anakutazama kwa jicho la dharau kama wewe vile ukwenda shule. Wakati unamwambia mwalimu wako mwenyewe hana sanadi hata ya hiyo hadithi iliyoko katika Riyadhus Salihin, mimi nina sanadi ya kutubu saba, alafu wewe unanidharau. Wakati huo tukiwekwa mimi na mwalimu wako, mwalimu wako inabidi apige goti kwangu mimi tablighi, wewe salafi, mwalimu wako salafia inabidi apige goti kwangu mimi tablighi, lakini sijanyanyua mdomo hata siku moja kusema nyinyi masalafi hamna ilmu wala wanafunzi wenu, kwa sababu hamna sanadi hata ya 40 Nawawi. Kwa nini? Kwa sababu najua kama tatizo lenu ndo tatizo langu mimi. Kama ninyi hamkusoma, mimi nanufaika nini na kutokusoma kwenu? Ni jukumu langu mimi kuwafanyeni ninyi msome, ni jukumu langu mimi kuwafanyeni targhibu ninyi msome. Sasa sio mimi tena nisimame nianze kuwasimanga nyinyi kwamba nyinyi mnachokifanya ni kibaya kwa vile hamkusoma. La, hiyo sio kazi ya mtu ambaye ana nia nzuri na umma. Na ndio kwa nini tunawaambia watu pia watoke wakatengeneze ile chungu iliyoko ndani ya moyo. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Mtu anataka kuumia yeye, mtu anataka kufa yeye, kisa tu watu wengine hawaamini. Mtume alikuwa na kitu gani? Kwa hiyo tunataka kile tukakitengeneze, ndiyo maana tunatoka. Kwa hiyo tunakwenda kule kutengeneza ile kitu, ile uchungu. Ukimwona mtu anafanya dhambi, wewe uwe unaumia. Juzi hapa jamaa anasema, oh bana, mimi nawafanyia dawa ndugu zangu, wajomba zangu, marafiki zangu. Wewe ukiulizwa rafiki yako nani katika masahaba, ndugu yako nani katika masahaba, mjomba yako nani katika masahaba au katika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta hauna udugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauna udugu na masahaba radhiallahu anhum, hauna udugu na tabi'in, hauna udugu na tabi'in, lakini Uislamu umekufikia. Ulikufikiaje kama Uislamu wenyewe tulikuwa tumeufungia tu kwamba tuwakumbushe ndugu zetu tu peke yao? Wakati wale watu wa nje watakuwaje? Uislamu utawafikiaje? Leo wewe Uislamu umekufikia kwa sababu watu walivunja hiyo mipaka ya kusema niwafikishie ndugu zangu tu, niwafikishie rafiki zangu tu. Walivunja mipaka, ndio maana mimi na wewe tukapata Uislamu. Kama wangekuwa na fikra zako wewe za kusema nawafikishia ndugu zangu na rafiki zangu peke yao, wale watu wengine watajijua wenyewe. Sisi leo tungeupata Uislamu. Kwa hiyo mashekhe, narudia tena huu mjadala, naona pande zote mbili hazijakubali ku step down kusema bana, unajua okay, tu tuache mambo yaendelee. Nazungumzia upande wa tablighi. Naomba hii mada, na madam tushajua nini tunachokihitajia, tuachane naye. Hata kama mtu akasema mara milioni kwamba ninyi hamjasoma, hamkusoma, isiwe sababu ya sisi kutokufanya kazi, kwa sababu kwa kufanya kazi kwetu huko ndio madaris nyingi zinachipua duniani. Manake sitaki kuzungumzia Tanzania peke yake, kwa sababu mtu mwingine atakuja, mimi nazungumzia Tanzania peke yao. Jambo hili liko globally, kwa nini ulizungumzia locally peke yake? Jambo liko dunia nzima, wote litoleaje fatwa ya kijijini kwako peke yake? Zungumzia jambo la kijijini kwako likiwa jambo ni hilo la kijijini, lakini jambo liko dunia nzima, alafu unatolea fatwa ya pale kijijini kwako kwamba tablighi haifai, eti kwa sababu gani? Watu wa kijijini kwangu mimi hawaswali na wanajinasibu kwa tablighi. Haya, dunia nzima watu astaghfirullah. Mungu atufanyie wepesi. Kwa hiyo na ningependa kuwaasa kwamba jamani, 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 taasubi itakuja itatumaliza. Watu wanakuja wanasema, lakini haya ndio maneno aliyosema Sheikh Rabi bin Madkhal. Ukumbukwe Rabi bin Madkhal atakuwa na hesabu yake na wewe utakuwa na hesabu yako.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alla taziru waziratun wizra ukhra, haitakuwa mbebaji atabeba mzigo wa mwingine. Kwa hiyo Rabi bin Madkhali atatakiwa atoe hesabu yake na wewe utatakiwa utoe hesabu yako. Sasa usije ukawa unasambaza uongo, yeye akaenda akasema ya Allah, mimi nilisema kwa kutokujua, kwa hiyo nakuomba unisamehe. Alafu wewe umejulishwa na bado ukang'ang'ania na ule uongo, sijui utaenda kutoa majibu gani kama ukujua ushajulishwa. Kwa hiyo tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii sio siasa kusema bana mimi Chadema watakachokisema chochote CCM sitakubaliana nao, mimi CCM Chadema watakachokisema chochote mimi sitakubaliana nao, mimi sijui wala sio ushabiki wa mpira huu. Sasa mimi Yanga vyovyote watakaofanya Simba mimi sina habari nao, au mimi Simba vyovyote watakachoendelea kuhusu Yanga kiwa kizuri namna gani mimi sina habari nacho. Hii ni dini mashehe zangu, hii ni dini, na tukumbuke ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kauli yoyote itakayotolewa isipokuwa kuna malaika wanayoiandika hiyo kauli. Kwa hiyo tuangalie kila tunachokisema, tuangalie kila tunachokifanya, kitatupa salama mbele ya Mungu. Tukitafuta sijui name and fame, kusema na mimi nataka nijulikane kwamba na mimi shekhe, maana sasa hivi tuna hiyo style kwamba mtu ajulikane kwamba shekhe mpaka apinge kundi lingine. Shauri yetu, hamna tatizo, ila tujue tujiandae na majibu ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kinachokwenda bure. Kila kinachosemwa, kila kinachofanywa kinaandikwa. Tuweni makini na hesabu zetu, tuweni makini na kile tunachokijaza kwenye daftari zetu. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullah.